DJ7 drop that shit. Nikisema kauli hii nahisi utakuwa umewaza ni mtu gani ambaye unamzungumzia. Huyu ni official DJ wa Harmonize, DJ7. Tunaye kwa ajili ya kupiga story nyingi sana. Mara ya kwanza tulipiga story kidogo. Leo naamini tutakuwa na story nyingi sana. Of course ana ngoma yake ambaye inatamba sana, amemshikilisha The Baddest na nitaomba aitambulishe, alafu mastori mengine ya town yaendelee. DJ7, drop that shit.
Yo. Drop it. Kisikia hivyo ujue kinawaka sasa.
Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Ase, hivi hili jina litengenezwa muda gani? Si wagas. Kila interview lazima niulize hili swali. Hili jina litengenezwa muda gani? DJ7, yani ile chemistry tunaiona Harmonize, DJ7 drop that shit.
Ilikuja tu na ilikuja tu automatic kwenye show. Na nikaona, nakumbuka kuna project ambayo tulikuwa tunafanya, ngoma ilikuwa inaitwa Inabana.
Inabana.
Yes, Inabana. Ukisikiliza mwanzoni kabisa.
Na Eddy Kenzo, eh?
Yes, na Eddy Kenzo. Kuna story ndefu kwenye ile project ilivyokuwa, lakini ukisikiza ile nyimbo mwanzoni kabisa ameitaja DJ7 Drop That Shit, na ndio maana yani kuanzia hapo ikaendelea kutumika, naona watu wameipenda mpaka sasa hivi, yani whatever. Kuna watu wengine wananiita hivyo, akiniona tu wananiita hivyo.
DJ7 drop that shit. Okay.
Na kwa sababu labda alikuwa anasisitiza, yani kila show, kila sehemu.
Okay.
Yeah.
Karibu tena Bongo 5.
Alhamdulillah. Mungu anabariki.
Mungu anabariki.
Yeah.
Tunakuja na new project na vitu kibao.
New project kabisa.
Kwanza tu kabla ya vitu vyote naomba tuanze kuitambulisha ngoma yetu na The Baddest. Alafu tupe na ka historia kidogo ilikuwa kuwaje na nini vitu kama hivyo mzee wangu.
Of course, ngoma ya Baddest, brand new song, ngoma inaitwa Usituchoshe, ni ya mapiano. Nilikuwa natamani kufanya aina fulani ya muziki ambao utaenda zaidi club, yani ndio ilikuwa target yangu. Nikawa nimetengeneza EP kama ya ngoma 5 hivi, alafu nimeandika Time to Party. Baadaye tulikuwa tumefanya ngoma 3 kwenye hiyo EP, alafu nilikuwa nimeongeza nyimbo nyingine nilifanya na Jose Chameleone na nyingine nilifanya na Daddy Andre pamoja na Boy kutoka Kenya. Ilikuwa kama ngoma 5 hivi, kwa maana nimeandika Time to Party, yani ngoma zote ni za kuondoka, yani kucheza.
Okay.
Sasa baadaye nikakaa nikaona kwamba nikitoa EP mimi nishafanya album, nikitoa sasa hivi EP hainijengi, hainitengenezei kitu chochote. Ukiangalia hata watu ambao wanatuinspire kufanya hivi vitu, akina DJ Khaled anatoa album, ana chill, anakuja album nyingine.
Yeah.
Sasa nikitoa EP alafu ngoma zote ni kali, nitakuwa yani ngoma zote ni kali, kwa nini nafanya hivyo?
Alafu album iko mtaani.
Nikasema ngoja nikaiache, ngoja nitatimiza album kabisa, ila hii itoke kama single. Ndo tukabidi tudondoshe hiyo Usituchoshe DJ7 featuring Baddest. Yeah.
Okay. Kabla ya kuendelea na hii project na The Baddest Usituchoshe. Baada ya kutamka neno Jose na wasanii wengine nahisi watu wameanza kuroll kwenye akili. Jose, Jose, watu wanataka kusikia kwa project na Jose tayari ama?
Yep, ile project imekamilika. Na unajua Jose, siku za nyuma kidogo hapa alikuja Bongo. Nadhani bahati mbaya ndio tukapata ule msiba wa nchi. Kwa hiyo vitu vingi vikawa cancel. Lakini ile safari pia tungekuwa tuna nafasi ya kushoot video. Lakini hata alivyokuja alikuwa na muda mchache, sisi pia tukawa tunasafiri kwenda kwenye msiba na nini. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kumaliza, lakini project iko tayari. Yani ni nyimbo ambayo nimekamilisha mwishoni mwa mwaka jana, iko tayari.
In short, vitu vyote vya kikazi vya muziki vili stop.
Yeah, vili stop kwa muda ule usingeweza kufanya chochote. Kwa hiyo tukawa tukushoot, lakini project ipo na itatoka.
Okay, sawa. So far mpaka sasa hivi mapokezi yakoje ya ngoma ya Usituchoshe na The Baddest?
Yeah, ngoma inafanya poa. Inafanya poa na ndio nyimbo ambayo katika project zangu imesikilizwa zaidi Spotify.
Oh.
Inasikilizwa sana sana, namba zimekuwa juu, yani imeingia mpaka kwenye trending. So yeah, so to me nimeona bwana noma, na ni moja ya nyimbo ambayo mimi naona ina mafanikio.
Spotify.
Nadhani yani kuna vitu ambavyo vitafanyika baada ya Ramadhani tutadhihirisha ukubwa wake.
Okay. Ngoja kwanza. Hii ngoma imefanya vizuri ni kwa sababu ya Baddest au ni kwa sababu ya Amapiano?
Yeah, timing imekuwa nzuri. Amapiano na ndo okay, ni mziki ambao unafanya vizuri na ndio maana mimi nimeamua kufanya mziki wa aina hiyo. Pia kuna maneno ambayo yametumika kwenye ngoma, kwa sababu to me namuona Baddest ni msanii ambaye watu in new generation ana mziki wa kisasa, the way anavyo sound, alafu ana maneno mengi ya mtaa.
New generation.
Kwa maana akiyaweka kwenye nyimbo watu wanayapenda, umeelewa? So wakati namtumia niliona kabisa tukifanya mapiano alafu akifanya Baddest itakuwa noma sana, na ndicho kitu kimekuja kutokea mtaani, watu wanaishi nayo sana. Yeah.
Okay. Kwanza kabla ya kuuliza swali ambalo nilikuwa nataka nisije nikalisahau, naomba niunganishe wote. Hivi kwa nini tumeamua kuswitch kuifollow sana Amapiano? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, okay, nijibu hilo kwanza.
Huwezi kukataa, yani kama upepo unavuma kwenda huku huwezi kubishana nao.
Huwezi kuzuia.
Yani wala tu ukitaka kutumia nguvu kuizuia utakuwa, yani watu kwanza watakushangaa.
Na unaumia.
Ni mziki ambao kwanza hata ulivyokuja haujapromotiwa na redio za Tanzania au TV za Tanzania. Ukikaa asubuhi mpaka jioni ukisikiliza nyimbo ambazo zinapigwa za nje za mapiano ni chache, lakini ni kama ni Afrika, sio Tanzania tu. Ukienda Kenya wanacheza mapiano, ukienda Uganda wanacheza mapiano, unaona mpaka wa Nigeria wameswitch mapiano, japokuwa wao wanavyoifanya hawafanyi ile real ya mapiano, wanaichanganya na Afrobeat ili waweze kucheza zile style zao zile, lakini wale wanafanya. So unaona mpaka wasanii wakubwa kama Davido ana jump kule kufanya remix, ingalau katika playlist zake yupo aendelee kunini, umeelewa? Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambao South Africa wamefanya kazi kubwa na muziki wao umetokea kupendwa na Afrika. Kwa hiyo ukijaribu kupingana nao unakuwa unapoteza muda. Tunaenda nao kwa style ya kwetu sisi, lakini ni muda wake, yani ni muda wake, ulikuwepo muda wake, yani kwa hiyo huwezi kubishana nao. Yeah.
Amapiano ime take over sana. Tuna hivi kwa wewe kwa kama msanii na DJ na unacheza ngoma za watu wengi sana. Na pia naamini unafuatilia ma DJ wengi Afrika na hata duniani kote. Unahisi inakuja ku take over na kuwa aina fulani ya muziki mkubwa sana Afrika?
Mpaka sasa hivi imeshakuwa kubwa, lakini kuhusu kwamba itabaki kwenye trend ile ile haiwezekani. Mziki una jinsi ambavyo siku zinaenda unabadilika. Yani generation ya watu ambao wenye miaka 40 wakati wa miaka 20, mziki ambao walikuwa wanacheza sio ambao uko sasa hivi, na mziki ambao unacheza sasa hivi baada ya muda utakuja mziki mwingine mwingine mwingine, kwa sababu ni kazi ya sanaa, na sanaa ina tabia za kubadilika badilika. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utakuwepo, ila utaendelea kutrendi kama hivi. Itafika muda itarudi chini, utakuja na mziki mwingine.
Mwingine.
Ya, kwa hiyo haitakuwa tu forever kwamba hivyo, kwa sababu hata kabla hapo kuna kipindi kwaito zilikuja zikafanya vizuri, watu wakacheza hizo sehemu yoyote, mpaka wazungu wapi nje ya Afrika watu wakawa wanacheza, lakini kaenda kwaito kakaa chini, tukaenda na Afrobeat imekaa chini, yani hivyo mziki unaenda namna hiyo.
Yes. Sema mimi kati ya zote nimekubali amapiano.
Ni kwa sababu amapiano ina represent Africa zaidi. Sisi Afrika mziki wetu ni kucheza, yani sisi tuna asili ya kucheza. Kila kabila lolote unalojua wewe lina ya kucheza kwenye sherehe zao za kikabila, za kitamaduni wanacheza.
Aina fulani ya kucheza. Yeah. That's what it is.
Kwa hiyo kwa sababu amapiano imekuja na vibe ya kucheza, kila mtu ana feel, kwa sababu hata amapiano, kuna amapiano unajua zilivyoanza walikuwa zinapigwa biti tu, yani hawaimbi. Ehe, zilikuwa zinapigwa biti tu, biti biti, yani hawaimbi. Akaja jamaa mmoja, ni nadhani anaitwa Mapala, sijui kuna jamaa mmoja jina lake limetoka, yeye akaanza kwenye zile zile biti akawa na hype.
Okay.
Alivyoanza ku hype ikawa kama ameipromote zaidi, sasa watu wameanza kuelewa.
Hivi ameanza DJ eh?
Yes, unajua hizi nyimbo ambazo ni kama ambavyo ni kama singeli ya South Africa imetokea mtaani.
Okay.
Amapiano ni kama singeli ambavyo sisi tuna singeli yetu. Sinatokea mtaani, watu kabla hawajaanza kurekodi walikuwa wanachukua biti za taarabu, wanaongeza pitch, wanaimbia kwenye biti za taarabu.
Yeah. Kina kusaga sumu.
Imeenda mpaka wameanza kufanya production, mpaka tuna mziki fulani wa singeli ambao ukipiga tu kila mtu anajua kwamba huyu ni singeli. Sasa hii amapiano ni mziki ambao ni umetokea mtaani wa asili kule, yes. Kwa hiyo zilikuwa zinapigwa biti local, imeenda imeenda mpaka watu wameanza kuhype kwenye zile beat, watu wanacheza, wameenda sasa wanaimba na ndio umekuja kwa worldwide hivyo.
Okay. Unajua DJ7 mimi nikuja kuona uko serious sana. Mara ya kwanza mwanzoni mwanzoni, of course wamefanya muziki ma DJ wengi hapa Tanzania, sio ma DJ tu mpaka ma producer wameingia kwenye industry ya muziki.
Yeah.
Ukiangalia trending yao kwenye muziki sio kiivo, yani anatoa ngoma alafu anatulia, anasikilizia, anaweza akata mwaka mzima, lakini DJ7 umekuwa serious sana mzee wangu.
Nasikilizia.
Tunataka kujua ni nini ambacho kwanza umekilenga.
Back to back. Nimekuwa inspired na watu ambao wananizunguka pia. Nikaja kugundua kwamba unajua, kwa sababu unapokuwa unasafiri sehemu tofauti tofauti na watu ambao wanakuzunguka kwenye maisha yako ya kila siku, kuna siku vitu unajifunza. Nimekuja kugundua kazi ya mziki ni sawa sawa ambavyo nesi ambavyo anaenda kazini hospitalini kila siku, mwalimu ambavyo anaenda kufundisha shuleni kila siku, ndivyo ambavyo kwa unafanya kazi ya mziki inabidi kila siku kama vile unaenda kazini. Yaani kila siku.
Huo ni muda tu.
Yaani kama ambavyo unaenda kazini, mtu amfanya kazi tu wa kawaida ambaye ameajiriwa anaenda kazini kila siku asubuhi, na wewe ndivyo ambavyo wewe inabidi uende studio kila siku, inabidi ufanye kila kitu kwa ajili ya muziki kila siku. Yani kila siku, leo utapanga playlist, leo utatengeneza beat, leo utasikiliza muziki huu, utachanganya hivi, utawaza hiki, utatengeneza, utampigia msanii fulani, utakuwa na session hivyo hivyo. Ndio jinsi ambavyo unaweza ukawa ukafanya vizuri. Wenzetu hawana siku Kwamba eti napanga Ijumaa nitaenda kurekodi. Hapana, wana studio wanarekodi kila siku, yani wanarekodi kila siku. Yani ukiwa unarekodi kila siku, jinsi ambavyo unarekodi ndivyo ambavyo unakuwa na material mapya, ndivyo ambavyo unaumiza kichwa, ndivyo ambavyo unapata sound mpya. So mimi ambavyo jinsi nilikuwa na Harmonize, kuna muda mnakaa studio mpaka asubuhi, mnaondoka saa 12, saa 6 msharudi, mko tena studio. Yani mkizungumza mnazungumza nini? Tukisafiri unakutana na marija ambao wamefanikiwa, kina DJ Tunes, kina Black Coffee, akina nani, unaona jinsi ambavyo lifestyle studio, mtu yupo nyumbani, sio tena mpaka apange safari kwenda sijui kwa producer, anamuita producer pale nyumbani, anapiga midundo. Kwa hiyo ile imefanya okay, nimejikuta na mimi na gain ile najifunza, kumbe inakuwa hivi, kumbe inakuwa hivi. Mwisho wa siku nakuwa najikuta natengeneza project nyingi na focus, inabidi nishoot, nifanyeje hivyo. Ndio maana unaona kwamba nadhani watu ambao wamenizunguka wamenifanya mimi kuwa hivi. Yeah.
Okay, DJ7, so far mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho umekipata kwenye mziki haukutarajia kama ungeweza kukipata? Plani zako zilikuwa kweli kuwa DJ na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu extra ambazo umekipata na unafurahia sana kuwa nacho.
Yeah. Inaniongezea, imenipa mileage. Inaniongezea, kuna kitu ambacho imekiongeza, imeongezea thamani kwenye jina langu na maisha yangu moja kwa moja. Yaani kuna watu they respect me, kuna michongo ambayo inakuja kwa sababu ya kitu ambacho nakifanya, watu wanaona effort zangu, unaelewa. Nadhani nimesign endorsement, nadhani hivi karibuni tutaweka wazi, na hiyo ni kwa sababu wakati mwingine mimi nafanya project na invest na shoot video, nafanya hii promotion na nini, lakini kwa sababu siendi on stage kuimba, kwa hiyo kuna jinsi ambavyo siwezi kupata direct ile return kwenye kwamba bwana utafanya show, perform. Mimi nategemea zaidi streams, na wakati mwingine unaweza ukaweka kikubwa lakini akirudi kile kile. So wakati mwingine mziki unakupa faida direct, saa nyingine indirect, unaelewa. Kwa hiyo mi indirect ndio kama hivyo, unaweza ukapata endorsement, unaweza ukapata heshima, kuna inaongeza thamani na kubrand jina lako linaendelea kuwepo. Yaani hata ambapo sipo ngoma yangu itapigwa. Ningekuwa tu DJ kawaida mpaka niende sehemu nikipiga mziki watu wakiniona ndio wasema DJ7, nikiondoka imeisha. Lakini kama hata si niko hapa, labda ngoma zangu zinapigwa Nairobi, ngoma zangu zinapigwa Nigeria, ngoma zangu zinapigwa Mwanza, watu wanasema huyu ndio DJ7. Kwa hiyo nimeendelea kuwepo na exist, yani nipo. Wasema out of camera, out of memory. So kwa sababu niko on camera mpaka hapa niko kwenye kamera na watu wananitazama, ina maana singekuwa na project, labda saa nyingine singekuwa hapa.
Yo yo yo, drop that shit. Huyo ndo DJ7 mzee wangu, drop that shit. Bwana wewe, mwamba anajieleza, umemwelewa? Anaongea vizuri DJ7, sio hii elimu sio kaipata wapi ya kuongea, sio kutoka kwa Konde Boy, sio kutoka wapi hata tuelewi kabisa. Mwamba anajua kujieleza vizuri sana na of course anani impress, watu wanasemaga wazungu wenyewe. Okay, sawa DJ7. Yeah. Babu, tuna new baby in town right now, right?
What do you mean? Unamaanisha nini?
Sio kama nini ile?
Yeah, crown. Yeah, yo, hivyo ni ipo of course, ni muda. Sema kwa sababu sisi wengine hatuna haiba ya namna hiyo, yani kupiga picha na unakula hatuna mambo hayo sisi. Kwa hiyo saa nyingine hata hatutangazi. Yeah, wakati mwingine utakiwi kupigia sana makelele mafanikio yako, unaacha watu wayaone wenyewe.
Watu yaangalie. Yes, for sure man, for sure.
Ina make more sense. Yeah.
Okay, hii ni DJ7 eh?
Yeah, hii ni DJ7.
Mzee wangu. Nitoe moja t-shirt ya kung'ang'aa hivyo basi.
Itakuja special.
Hizo una print mwenyewe?
Na natengeneza, kuna mtu yuko China na nimedesign hii ananitengenezea ananitumia, lakini navaa mwenyewe bado sijaanza kutoa kwa ajili ya kugawa kwa watu ama itakuja.
Bwana.
Kuna bidhaa tunatengeneza tu, of course tunatengeneza headphone, natengeneza headphone. So nadhani ambaye itakuwa na logo ya DJ7, nadhani hizo ndio itakuwa ni biashara ya kutangaza sasa hiyo.
Zako wewe. Na wewe watu wanaenda mbali. Wewe kaa tu hapo subiri hela izije. Mzee hongera sana mzee wangu.
Alhamdulillah, hivyo kwa sababu ndio kitu ambacho mimi nakifanya, nadhani nafanya mziki, natumia zaidi headphone na nini, nadhani kitu ambacho hata mtu amepoa zake kwenye daladala anakula ngoma nini.
DJ7 kinatembea.
Yeah, DJ7, yeah.
Okay, sawa. Niliona Harmonize kapost ile ndinga ya DJ7. Tumetoka mbali sana mwanangu. Lele nyingi sana za Harmonize unajua pale. Eh?
Yeah, hivyo nadhani yeye ndiye ni mi personally sio mtu wa namna hiyo. Yeah, kuna vitu ambavyo napenda sana kuvipush, nikiamka nitapost, mfano nimetoa ngoma sijui nini, hata ukiingia kwangu pale utaona kuna ngoma clip ni yani utaona kitu kingine chochote. Sema hivyo, tunamshukuru Mungu of course. Yeah.
Sawa, sema maisha yanabadilika mzee wangu. Yaani watu wa Konde Gang design sasa kama mko tofauti sana yani. Unajua au ndo ile ule msemo wa Wa the most expensive gang.
The most expensive gang. No, tunaishi tu kawaida. Ni tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anatupa, tunashukuru watu jinsi ambavyo wanatusupport kwa sababu hichi ambacho tunakipata ni kutoka kwao. Ile support, nguvu wanaotupa inasababisha hata hivyo vijigari kidogo tunaendesha, maisha tunaendesha.
Yeah. Viji nyumba nyumba.
Viji nyumba nyumba tunajenga hivyo maisha yanaenda.
Okay. Sawa, J7 bwana, tunapiga story nyingi of course. Sure. Yeah, vitu vingi tunaongelea leo na of course attitude imeleta hali ya hewa, imechafua hali ya hewa mpaka kaja kimbunga kinatoa jobo. Hajawahi kuja lakini attitude imekuja nacho.
Attitude ni nadhani ni ina blessings tu ndani yake, ina blessings tu ndani yake. Na nadhani ilikuwa ni muda sahihi wa kutoka nyimbo kama nyimbo, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo Harmonize kama yeye, vitu ambavyo alikuwa amevipitia tuseme mwezi mmoja hapo kabla, ama tuseme kipindi hicho ambacho alikuwa
Kuhusu Kajala, si ndio hivyo na Rayvanny? Kwanza vitu vya kuficha nini jamani?
mambo ya nini hivyo vitu, then kama usipokuwa strong na inakupoteza kimziki, usipokuwa strong una lose focus. So hii nyimbo imekuja, nadhani imeonyesha kwamba yeah, I'm strong na niko yani niko vizuri na tunaondoka, yani niko vizuri na yani I'm ready. Unajua kwamba ime nini, nadhani watu sasa wamesawa yale mambo yote, sasa hivi tunaweka mziki na mambo, maisha yanaenda.
Okay, sawa. Hii nyimbo baada ya kutoka nyie kama members wa Konde Gang, sio nyimbo, yale matukio yale ambayo yalikuwepo yanafuata miezi miwili moja miwili iliyopita. Mlitetereka mkono labda, maana vitu vinataka kumpoteza bosi wetu, utapata ugali kweli?
Hapana, hatukutetereka kwa sababu hatukutetereka kwa sababu ni kwa sababu unajua nadhani Harmonize ndio maana labda alijiita jeshi.
Kidogo.
Unapokuwa kujiita jeshi na maana unabidi upambane na kila kitu ambacho unakutana nacho mbele yako. There is no way unaweza kuwa comfortable. Yaani siku ikija kutokea wewe ni msanii mkubwa ama msanii hata wa kawaida, eti uko comfortable, uje ndio muziki umekushinda hapo hapo. There is no way utakuwa comfortable. Inawezekana isingetokea hata lile muziki nyimbo zako zikawa hazifanyi vizuri. Isitokee lile ikatokea hili umekosa tuzo ama umefanyaje. Yaani vitu vingi ni vingi, yani marathon za muziki hauwezi kusimama. Kwa hiyo hiyo kilichotokea hiyo situation, sijui Kajala, sijui video, sijui nini, au sio bwana? Hivyo vyote ni vitu ambavyo kimsingi inabidi vikujenge baada ya kuteteresha. Kwa hiyo sisi hatukutetereka hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Hivi wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Harmonize. Yaani mimi naamini hata ile tukio linaendelea, mlikuwa wote pale ofisini pale headquarter mnapiga soda, mwanangu leo. Alikuwa anazungumza maneno gani hasa mwanangu?
Nakumbuka kitu, of course hatukuwa pamoja kwa sababu hakuwa mjini, hakuwa town, alikuwa amesafiri nakumbuka. Hii hata tulipokutana ni mi namtania sana, unajua tunataniana, na nadhani sisi alisema kwamba we need to focus, yani hata ikumteteresha yani hakuwa na, lakini nadhani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakuja kwake, alikuwa alivyokuwa anazungumza ni kama anasema kuna vitu ambavyo vinajifunza, yani marafiki wanaweza kuwa maadui dakika moja, wapenzi wanaweza kugeuka kuwa maadui dakika moja, lakini akawa anasema chochote ambacho mimi kinakuja kwangu nataka nichukue in positive way. Na hata wakati anaandika ile ngoma unaona jinsi ambavyo aliimba positive, yani aliimba tu positive positive positive, hakuna sehemu ambapo aliimba vibaya. Kwa hiyo yeye hata ilikuwa haimsumbui, yani kabisa alikuwa haimsumbui, yani hata kidogo kusema eti amekaa labda amesikitika akalia, hakuna. Yani mimi sikumuona katika hiyo situation. Nadhani yeye kwa sababu alikuwa anajua ukweli ndani ya moyo wake, yani alikuwa anajua ukweli upi na anajua okay, vitu vingine vilikuwa vinatoka yeye anaviona, kwa sababu yeye ndio mhusika na anajua ukweli, vilikuwa havimsumbui.
Okay. Hivi Kajala alishakuwa mwanao?
Kwa mwanangu
Mshikaji nini fresh kama shemeji?
hapana, hajawahi kuwa, sijawahi hata kumzoea, yani hajawahi kuwa rafiki yangu kabisa, sijawahi kumzoea, sijawahi nimekutana naye personally labda mara mbili mara tatu, nilikuwa namsalimia alafu na chill, yani hatukuwa karibu namna hiyo. Hata wakati yuko mimi, kwa sababu yeye alikuwa na date na Harmonize, ni mpenzi wake, sio lazima mimi mpenzi wa Harmonize awe rafiki yangu mimi.
Nilikuwa nataka. Okay.
Yani mimi ni DJ, nipo kazini, ni kibiashara, Harmonize yule ni girlfriend wake kwenye maisha yake ya mapenzi. Sio lazima mimi yawe rafiki yangu. Hata wakati ukiingia kwenye page yangu, bahati nzuri mimi huwa sifuti vitu, hata sikuwahi kumpost. Yaani hata sikuwahi kuwapost yeye na Harmonize. Hamna hata picha namna hiyo. Lakini nilikuwa tu mara mbili tatu ambapo tulikutana, mambo shem nini fresh basi hivyo.
Okay. Vitu vilitokea hapa, alafu yakaanza majibizano, mara hivi jibu ni kujibu, jibu ni kujibu. Ibra naye kaibuka. Ni vitu ambavyo vinapangwa kwamba wewe mjibu au ye Ibra anaweza kaibuka tu from nowhere, from nowhere, bwana Anajibu alafu nyinyi mnakuta kesho Ibra kajibu.
Nadhani ilikuwa ni feeling kwa sababu alikuwa anaona okay, huyu ni bosi wake na amezungumziwa vibaya, labda kwa yeye anaweza ka reaction. Sasa ambavyo unaweza ukawa nyumbani kwenu mtu kamzungua mshua, unaona huyu jamani aje na mimi ngoja niuvae ugomvi kwa sababu huyu ni ndo mnajua. Kwa hiyo nadhani zilikuwa ni feeling za Ibra na nadhani Ibra wakati anarekodi nyimbo hata hakuwepo Dar, yani kwanza alikuwa amesafiri. Nakumbuka alirekodi huko, hata ukisikia hata jina producer aliotengeneza nadhani mara yani ndio kwanza watu hii ndio nyimbo yake hata watu kuijua. So ilikuwa ni feelings zake, hakuna mtu alimwambia sasa wewe mjibu. Yeye aliamua kuingilia ugomvi wa kaka yake ambaye yeye ni bosi wake pia, which is hamna tatizo lolote. Wakati mwingine kuna level unafika kwenye maisha, kuna watu wanaweza kupigana vita yako. Hata wewe usiponyanyua mkono, kuna watu wanaweza wako tayari kupigana kwa ajili yako. Inatokea hivyo. Nadhani sehemu zote. Yaani mtu akikusema vibaya, yani kuna mtu we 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 we. Unawezaje? Yeah, nadhani hicho ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Unapofika level kwamba kuna watu wanaweza kupigana vita yako, wanaweza kupigana kwa ajili yako. Kwa maana sio kupigana kwa as a fight, hata kwa kuzungumzia vizuri. Yaani mtu ambaye anaweza akasikia mtu kama kusema hali vibaya akaenda hapana, iko hivi na hivi na hivi, huyu tayari anapigana vita yako. Nadhani hicho ndio kilichotokea kwa sababu yeah, nadhani Ibra yeye alikuwa na sababu zake, ndio kilichotokea na ndio kikafanyika, hatukupanga.
Okay. We pia uko tayari kwa bosi wako kufanya kitu kama hicho?
Yeah, of course mimi obviously nitazungumza positive popote, yani nitamtetea, unaelewa? Ndio maana ya urafiki, ndio maana ya undugu, ndio maana ya family. Yani lazima udefend. Yani family wewe home tu, yani mtu akizungumza vibaya lazima uende usimame pale utetee familia yako. You understand? So popote pale mimi obviously nitazungumza positive kuhusu Harmonize.
Kwa nini ukutoa kitu chochote kuhusiana na hii tukio ambalo lilikuwa inaendelea? Ukuongea chochote wala Instagram kupost wala wimbo?
Singeweza kutoa wimbo kwa sababu kwanza ningekuwa naingiza watu kwenye vita ambayo haiwahusu. Ibra alikuwa ameshaandika, amefanya hivyo, inatosha. Mbona hata Country hajafanya, mbona Kili hajafanya, mbona Chidi hajafanya. Hii pale ilipokuwa ipo ilikuwa ni real na hatukutaka kuitumia kama tunatumia kama uwanja wa biashara kuonyesha kwamba tunaweza kufanya nini. Ilikuwa ni hisia za kweli na iliishia tu pale pale. Unaelewa? Lakini labda mimi nilicheza chini labda kwa katika ushauri. Unajua unacheza chini.
Fitna. Piga fitna za chini chini.
Nilikuwa nacheza chini na shauri bwana, hapa ikipiga moja hivi hapa tunaweza tukawa hivi na hivi na hivi ya.
Au fitna za nje ya uwanja.
Tena wakati mwingine watu ambao hawasemi naweza kuwa ni watu wabaya sana kwa sababu huwezi kujua ambacho wanakipanga huko chini.
Nakwambia.
Yeah. Lakini siku mimi niliacha tu vitu viende kwa sababu ilikuwa ni vitu ambavyo vinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Kuna mapenzi ndani yake, kuna familia ndani yake, kuna vita ya kimuziki ndani yake. Ilikuwa kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inabidi tuviache tu viende kama vilivyo na vimeisha, nadhani vimebaki kwenye mikono ya sheria na maisha yanaenda.
Wewe ni msanii, pia ni DJ, figure ya jamii. Wewe hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vilikufurahisha kwa namna moja ama nyingine?
Haviwezi kunifurahisha kwa sababu haviwezi kunifurahisha kabisa personally. Haviwezi kunifurahisha na si
Hebu tuache na tukio la kujibizana, tuanzie ile tukio la kulinkisha, sijui mtu kamtongoza mtoto wake, sijui mara kalikisha.
yani sijapenda, of course sijapenda. Yani mimi sikupendwa na kila kitu, sikupendezwa na kila kitu kwa sababu haitakiwi kuwa hivyo. Unajua tunaweza tukawa tuna vita lakini tushindane ni positive stuffs. Yani yani kuna vitu ambavyo kuna level na, yani tufanye kila kitu kwenye mziki, tushindane na ambavyo tunaweza kwa sababu kushindana ni nature ya binadamu. Kutaka kuwa bora ni nature ya binadamu. Yani kuna vitu ambavyo ni nature ya binadamu amezaliwa navyo, unaelewa? Lakini ushindani wetu usitoe kwenye ule binadamu wenyewe. Yani kuna kitu ambacho unaona sasa hiki nafanya ili iweje? Unaelewa? Sawa tuna silaha zote tumebeba, lakini kuna silaha za kutumia kwenye kupigana. Isifike huko. Tushindane kimziki, tuweke mziki tu nini. Vitu vingi pale vilikuwa vinaendeshwa kwa sababu ya kimuziki hasa. Yaani mziki hasa. Isingekuwa mambo ya kimuziki hata singekuwa fika pale. Mimi nakwambia trust me. Vitu vingi pale ilikuwa ni mambo ya kimuziki. Yaani muziki ndio hasa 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 vita ya kimuziki, ushindani, kufelishana na mambo mengine. Ndio kitu kilichokuwa pale, which is
No, watu wanajaribu kusema issue ilianzia pale labda Harmonize aliamua kulivalia njuga swala la Rayvanny la kupelekwa polisi. Mwanzoni kabisa.
Ngoja nikwambie, mimi sitaki ku go in details, sitaki kwenda huko sana kwa sababu vitu viko kwenye mikono ya sheria, unaelewa? Lakini Harmonize kama alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, obviously ni kawaida kama mwanaume ukiwa kwenye mahusiano na mtu unabeba majukumu yake yote, si ndio maana yake?
Mwanamke wako, mpenzi wako, mke wako hawezi kuwa na matatizo afu ukajiweka mbali na hilo tatizo, kwa sababu kama nyinyi mnaishi kama family, ina maana hilo tatizo linakugusa. Ile issue ilitokea kwa sababu yule mtoto kwamba video zake zimevuja, mamake amepanic, ameenda polisi. Huwezi kujitoa yani direct, itaonekana hausupport. Unapokuwa pamoja na maana mnasapotiana kwenye kila sehemu. Kwa hiyo Harmonize kuwa pale alikuwa alikuwa kwenye penzi lake. Sasa huwezi kusema hivi ati amekosea. Kitu kibaya ni kwamba kama zile picha, zile video angezitoa Harmonize, yani zile picha za wale wako pamoja angekuwa amezitoa Harmonize, ungesema kwamba yani Harmonize kuja kutuonyesha, unaona sasa wanachofanya, wanaharibu watoto, video za hiyo ingekuwa mbaya. Lakini yeye vitu walitoa wenyewe. Ya sasa hiyo ilikuwa na nani? Yeye alikuwa na ubaya gani kumsupport mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano? Kwa nini ina ubaya gani? Haina ubaya.
Hata mimi ningefanya.
Yeah, of course uko kwenye mahusiano na mtu kwenye situations zote ambazo inabidi uwe naye bega kwa bega. Ndio maana ya mahusiano, ndio yalivyo yani. Yeah.
Hivi sasa hivi imekuwa mbwai mbwai au? Liwalo na liwe.
Sijui kama ni liwalo na liwe, lakini liwalo kama liwalo na liwe kwenye mziki, kama ambavyo Harmonize ameweka attitude, ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Sio liwalo na liwe sasa tunawindana kuku. Yani isifike huko. Yani ubora wa Harmonize unategemea na wasanii wengine wakiwa bora. Ubora wa Simba inategemea na vilabu vingine viwe bora. Huwezi kuwa mwenyewe. Kwa hiyo watu washindani kwenye mziki. Yaani kufelishana huko tukuharibia usipate endorsement haina maana. Yaani wote inabidi tutengeneze, tujitahidi kwa namna ambavyo tunaweza.
Hivi ishai kufikiaga huko?
Tutengeneze wasanii matajiri, tutengeneze industry inayozungukwa na matajiri. Yaani tusichafue. Kwa sababu pale yani sasa wanakuwa kwenye mti alafu unakata, yani mti umepanda wewe unakata chini mtadondoke wote. Unavochafua mtu kwa kudhani unamchafua yeye, kama unachafua industry nzima. Madia aliposti kwamba najisikia mnyonge au nikiwa mkaa mbele ya baba mkwe nikamwambia mimi ni msanii. Kama Madia alikuwa usiku kwenye chochote kile, lakini kwa sababu inayochafuka ni kitu cha kisanii, ni mziki. Watu wanaishape mziki kwamba unazunguka na watu wachafu, watu wasiojielewa, watu ambao hawajui, yani hivyo. Watu ambao wana dead mind to that point. Kwa maana tusikate mti ambao wote tumeupanda ndio tunategemea huo huo. Tujitahidi kutengeneza watu matajiri. Yani wasanii endorsement ziwe nyingi, wasanii wafanikiwe, wa sign deals, watengeneze hela, watu wa download mangoma. Tushindane kwenye mafanikio. Yani wewe unamiliki hiki, mimi namiliki hiki, wewe umeanzisha hiki, mimi nimeanzisha hiki. Tusichafuane kwa sababu kimsingi haijengi mziki, haijengi, inashusha, inatondolea thamani. Watu ambao walikuwa wanaanza kutuamini wanaweza wakaanza kurudi tena nyuma, hao jamaa akili zao zikoje. Kwa hiyo tusifanye hivyo, tushindane kwenye mziki. Yaani tutengeneze matajiri kwenye mziki. Almandi wewe mwenyewe unajua.
So, ilifikaga level kwamba mpaka kwenye mambo ya endorsement watu wanachomeana mitambi.
No. Mtu kama videos zinapotoka vile, of course kuna corporate staffs ambazo zinakuwa haziwezi kukuhusisha au haziwezi kukuhusisha kwenye michongo yao. Hiyo inakuwa tunaharibiana biashara. Na ndio nadhani hiyo ndo lengo. Ukiangalia hata ule waraka aliandika Rayvanny, aliandika kwamba sijui kampuni zimekuamini, sijui ni nini, kuafu unafanya hiki na hiki na hiki. Ili ni kama kumchongea mtu. You understand? Haitaki ifike huko. Yaani
Lakini pia Harmonize ilianza hivyo hivyo.
mimi si no, hakuandika hivyo.
Hebu ongea upande wote.
Hakuandika hivyo.
Kwamba mambo ya matangazo na nini?
Haikuandika hivyo. Hakuna sehemu aliandika hivyo, haikuandikwa hivyo. Unaelewa? Mimi chochote ambacho kimefanyika kwenye hiyo scenario yote, chochote ambacho kinakuwa na negative, mimi sikisupport. Haitaki kuwa namna hiyo. Tujitahidi kwa tuwe clean, tufanye mziki, tuanzishe record label, tusaidie watu ambao wako mtaani, tutoe ngoma kali, tuelimishe jamii, tufanye vitu positive, tuwe matajiri jamani. Yaani tuwe na hiyo mindset. Mbona yani sio lazima tunapenda kuharibiana, which is haina maana yoyote. Kila mtu awe mkubwa kwa namna yake. Chris Brown ni star mkubwa, John Legend ni star mkubwa, lakini watu wote wana ukubwa, watu wana aina tofauti, si ndio maana yake? So kama ukiona mtu kafanya hichi, wewe unayefanya hiki kwa staili yako wewe, kwa namna yako wewe, yani usione kwamba kwa sababu ukafanya hiki naenda hapo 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 afu tunaharibiana, haina maana yoyote. Tutengeneze watu ambao wamefanikiwa kwenye muziki. Kwani wewe unajisikia vipi? Unajisikiaje? Wewe unajisikiaje unapokuwa unaenda yani industry ikiwa na watu safi, watu successful, hata wewe Armando mazingira yako kufanya kazi itakuwa safi pia. Sijui unanielewa?
Ukipandisha content ya mtu ambaye ni mkubwa, hata wewe unapata viewers wengi pia, si ndio? Unafuatiliwa na watu wengi, kitu ambacho wewe unakitaka, hiyo traffic. So tutengeneze vitu positive, tutengeneze watu ambao successful. Yani mziki ufike level. Wakati Samatta anaenda Aston Villa aliongeza mpira thamani, si ndio? So ile ina motivate wazazi kwamba mtu anaweza akawa successful kupitia mpira. Kwa hiyo hakuna mtu anamzuia. Tunapokuwa tuna watu ambao wamefanikiwa kwenye mziki wa Bongo Flava, tunawafanya yani hata watu wazazi na watu ambao wanaizunguka wenye makampuni wanaona kwamba kumbe hapa kuna mafanikio, hii ni njia sahihi, tuisupport hii tasnia. Hata serikali inaona hivyo. Nadhani tusichafuane.
Okay.